Baada ya Fatihi kuniambia kwamba hana mahusiano na yule msichana, basi nilimwomba nipe muda ili niweze kujiridhisha. Ni kweli alinipatia muda. Tulikaa kama marafiki kwa kipindi kirefu, na nilipogundua kwamba kweli mahusiano yao hayapo kabisa kwa sasa, nilijiridhisha moyo wangu na kuamua kuwa na Fatihi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwanaume ambaye wa ndoto zangu. Baada ya miezi 10 ya uchumba, tuliamua tuweze kufunga ndoa. Ilikuwa furaha zaidi sana kwa upande wangu. Na kwa wakati huo alikuwa amenifungulia cafe, hivyo nilikuwa nina biashara yangu ambayo inaniingizia pesa kwa kiasi kikubwa sana. Taratibu katika familia yetu, unapoelekea kuolewa msichana huwa unawekwa ndani mwezi mmoja kabla ya ndoa. Hivyo nami nikawa ndani. Ilikuwa bado siku 3 ndoa, alikuja msichana katika familia yetu akiomba kuonana na mimi. Mimi sikuwa mtu wa kutoka nje kwa sababu ni mwale. Wakaja wakanipa taarifa kwamba kuna rafiki yangu amekuja. Nikamwambia wamruhusu apite. Akaja, nikashangaa ni yule Aisha, msichana wake Fatihi wa kipindi hicho kabisa. Tulisalimiana na akanipa hongera. Nikamwambia asante. Akaniambia unajua nimetafuta sana mpaka kufika hapa. Nikamwambia pole, kuna nini? Akaniambia sijui kama utanielewa, lakini wacha tu nikwambie ukweli. Natamani hii ndoa isiwepo kati yako na Fatihi, kwa sababu Fatihi sio mwanaume yule ambaye wewe unamfikiria. Yaani kama vile anakuja kuniletea, yaani ananiletea tu usiku katika ndoa yangu. Nikamwambia kama masuala uliyokujia ni hayo, naomba uondoke. Akaniambia no, no, no. Sio kama nimekuja kwa ajili na ajira, hapana. Ila nikwambie tu kweli, Fatihi sio huyo mwanaume ambaye wewe unafikiria. Na mpaka nimetafuta kuja hapa kwenu kukwambia, nimeona wewe sio msichana yule ambaye Fatihi anawataka. Sasa kama mimi sio msichana huyo ambaye Fatihi anawataka, kwa nini hataki kunioa? Akaniambia mwenyewe nimeshangaa sana kusikia, sijui labda kama Fatihi kabadilika. Lakini nikwambie tu kwamba Fatihi ni mwanaume mchafu sana. Mimi aliniachisha kazi mpaka nikagombana na familia yangu kwa ajili ya mapenzi yake. Lakini akaniahidi kunioa. Mwisho wa siku akanitafutia drama, akamtuma mtu ionekane kwamba mimi nina date na yule mtu. Mwisho wa siku madai yake kwamba amenifumania na akaanza kuniambia kwamba hanihitaji tena. Ameshaniharibia maisha yangu tayari, na nilikuwa kabisa mimi nilikuwa mke wake wa ndoa kabisa. Mbona tu unanichanganya? Ni kwa nini hata unakuja kuniambia yoyote sasa? Mimi nahusikaje? Hausiki na chochote, ila jaribu tu kukwambia. Fatihi ni mwanaume mchafu. Nimeshamfumania mara nyingi akifanya mapenzi katika gari yake na wasichana tofauti. Ameshafanya vitu vingi sana. Lakini bado nilikuwa namng'ang'ania kwa sababu ameshaharibu maisha yangu. Nitaenda wapi? Hata familia yangu mimi haiwezi kunipokea kwa sababu mimi ndo nilimpenda mwanaume na hata nikaacha kazi nikamsikiliza yeye. Unadhani mwisho wa siku baada ya kujua kwamba anaanza kufuatilia wewe, niliumia. Ndio maana nikawa naita fujo. Najua mimi na wewe kwa mara ya kwanza tulikutana katika biashara yako, uliona kwamba nimekufanyia kitendo cha ajabu, lakini yote ilikuwa ni Fatihi. Huko tulikotoka alikuwa tayari kanichanganya kabisa na wanawake zake, lakini mwisho wa siku anasimamisha gari na kukuita wewe. Tayari aliongea maneno ya kejeli juu yangu kwa ajili yako, hivyo nilijisikia vibaya. Nilikuwa napambania maisha yangu, nitaenda wapi, nitafanya nini? Kingine, Fatihi anapenda sana michezo ya nyuma, anapenda kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Wakati nilipokuwa namkatalia, basi akaanza kupata eti sababu ya kuwa na wanawake wengine. Mwisho siku ilibidi nifanye anavyotaka, lakini wapi, akaja akaachana na mimi. Nakusihi sana Munira, usije ukafanya hicho kitu kwake. Kama unaolewa naye, olewa naye, lakini natamani ujue ni mwanaume wa aina gani. Sijui kama amebadilika au vipi, sijui. Aisha, naomba uondoke, usiniharibie.